Wewe lala nikuchinje, tena usiniulize swali hapa. Nimesema lala. Ni nafasi kubwa katika misingi ya kulea, kuwafundisha watoto kwa njia ya kuwakinaisha, sio njia ya kuwalazimisha. Na hii katika dini yetu hakuna jambo kubwa kama swala. Lakini angalia, Rasulullah alitoa nafasi adhani, maswahaba ndio waitafute. Mwito gani wa kuita watu kwenye swala? Ibada tukufu wakapewa raia ona waumini. Je, sisi tukitaka watu waje kuswali wafanye nini? Wengine sasa pige kengele, wengine sijui wapige le tarumbeta, sijui nini. Ona, ni kuzifanya zile akili lile jambo walikubali zaidi, mpaka yule akaenda akaota ile adhana. Kitu mpaka ukikiota usingizini ni kwamba kitu kimeshughulisha, una hamu nacho. Kwa hivyo ni nafasi kubwa katika misingi ya kulea, kuwafundisha watoto kwa njia ya kuwakinaisha, sio njia ya kuwalazimisha. Kuwe na nikash hadi, hiwarun hadi, yani dialogue, polite dialogue katika mambo. Mwaonaje nikifanya hivi? Angalia Nabii Allah Ibrahim amepewa amri amchinje mwanawe, lakini amwambia nini? Fandhur madha tara. Na ikawa rahisi kwa kuwa ameshauriwa na yeye, ikawa rahisi kwake, akasema ya abati falma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Hakumwambia wewe lala nikuchinje, tena usiniulize swali hapa, nimesema lala. Amshauri kama kwamba hii ni njia moja katika njia ambazo zitasaidia. Hata shuleni mfano, mwalimu ataka leo kubadilisha kiti chake na meza yake ikae pembe ile ya kule, sio hapa. Akasema we chukua meza hiyo, ndosha hapa, peleka kule. Itachukua dakika 5, manake we Salimu asema hii we ya Omari, Omari asema hii ya Abdallah, Abdallah asema hii ya Ali, kila mmoja atangojea. Lakini akisema watoto wazuri, ndio mwalimu, maonaje hii meza ikakaa pale, ishakwenda. Ona.
Kweli kabisa.
Sasa hizi ni katika misingi ya kuwafanya malezi yawe rahisi kwa mzazi.
MBTV, dira ya maisha yako.